Nitasema kwa huyu anaitwa Excellency ambayo ndio president wetu na ndio kiongozi wetu ambaye tunamwangalia. Alikuja kwetu wakati akiomba kura, aliongea vizuri sana na akasema jambo, akasema Wakenya bwana si wajinga, Wakenya wamesoma, wasikia, na hata wanasema mvumilivu hula mbivu. Tumevumilia haya maneno yenye huyu jamaa wakati alikuwa anatuomba kura afanye, kumbe bado alikuwa anaingia pale kufanya nini? Kutudhulumu sisi vijana. Sasa mimi nitamwambia huyu Mr. President, wewe ulisema Wakenya si wajinga. Wasikia, wakati anaomba kura anasema Wakenya si wajinga, wamesoma. Saa hii wakati aliingia, chenye anafanyia Wakenya nini? Akasema mama mboga atabenefiti, bodaboda atabenefiti, nani atabenefiti? Sasa kila kitu pesa ni mfukoni. Wewe kama unataka kudili na Wakenya, dili na Wakenya mazee, kama vile ulikuwa unatuomba kura na vijana ndio walimpea kabisa na ndio walifanya kakaa pale, na ambapo au kama wewe umesomesha mtoto amemaliza miaka 5, miaka 10, umetumia labda hata kazi yenye ulikuwa unafanya, ulikuwa unachimba kule matimboni, unafanya mijengo, usomeshe mtoto afanye nini, akusaidie kesho. Alafu saa hii mtoto mwenyewe ulikuwa unasema nitaleta mamilioni ya majobu. Majobu yenyewe iko wapi? Makazi yenyewe ziko wapi? Watoto wenyewe ndio huyo mtoto anahangaika. Mtoto amesomea tena, umetumia pesa yako yote, rasilimali, hata labda umeuza shamba, unasema mtoto kesho atanisaidia. Baadaye mtoto anahangaika, anakuwa nini? Mvutaji unga. Mtoto anahangaika mtaani, mtoto anaanza kubeba beba kwa sababu hana uwezo wa kufanya nini, wa kujinufaisha, lazima atafutie mbinu yote. Sasa kijana saa hii, watoto wa saa hii vijana wenye alikuwa anasema uongozi ni wa kesho wa vijana, twaona wale wenye alikuwa anasema ameweka kando ndio anawaregesha kazi. Anawaregesha kazi kama vipi? Na sisi tulikuwa tunataka nini? Uongozi bora. Hata anasema Mungu nisaidie nipate nini, watu wa kufanya kazi nao, ndio hao anawaregesha. Sasa hiyo ni kuonyesha nini vijana? Mwambie Mr. Ruto mazee, Mr. President Excellence wetu ambayo ndio kiongozi. Hata kwa nyumba nini, una baba na baba anasema kwa hii nyumba ukiingia saa 2 ni saa 2. Utakataa mataka ya baba, lazima utii amri. Sasa si tunatii amri yake, lakini kama yeye anataka kujipiga kifua, pia na sisi tutamwambia wewe ndio tulikuweka hapo, na sisi hatutakubali.